Ni Jumanne ya tarehe 12 mwezi wa 7 2022. Karibu sana mtazamaji wa TimesMajira TV katika usomaji wa magazeti, na mimi ni Jacqueline Martin anarusha matangazo haya leo ni Idi Lugendo. Nikukumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 kutembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa ukipakua application ya TimesMajira. Na nianze na gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Habari kubwa inasema kigogo Benki ya Dunia aipa tano serikali ni kwa kuwekeza kiasi kikubwa cha fedha maeneo ya uzalishaji, yaahidi kusaidia juhudi za serikali. Lakini mchanga kununuliwa kupitia mtandaoni. Tanzania tunukiwa tuzo barani Afrika, lakini wafanyabiashara wa bidhaa za kuokwa wapewa mbinu. Basi jipatie nakala yako hii ya Majira na utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Niame katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, habari kubwa inasema Benki ya Dunia yaisifu Tanzania uwekezaji, ukurasa wa pili. ATCL kupasua anga Ulaya Mashariki ya Kati, ukurasa wa 4. Bilioni 10 za mponza mkurugenzi wa jiji Da na wenzake 9, ukurasa wa pili pia. Lakini Samia Ndayishimiye wapongezwa diplomasia ya uchumi, ukurasa wa pili katika gazeti hili la Habari Leo Afrika Mashariki. Nipashe Mwanga wa Jamii, halmashauri jiji za banwa, mkurugenzi wengine 9 wasimamishwa kazi, ukurasa wa pili na watatu. Lakini mjadala wa nauli ATCL China wa mwibua balozi. Lakini magari 1000 yafungwa mfumo wa gesi, ukurasa wa ndani katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Uhuru kweli daima, kasi ya Rais Samia ya kosha wanasiasa. Lakini Majaliwa hamsimamisha kazi mkurugenzi wa jiji Dar es Salaam, na serikali taasisi ya Mkapa kufanya kumbukizi ya pili. Habari inajipatia katika ukurasa wa ndani kabisa katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Katika gazeti Jamvi la Habari, habari kuu inasema bosi jiji da kikangoni, waziri mkuu Majaliwa amsimamisha kazi kupisha uchunguzi wa ubadhirifu wa zaidi ya bilioni 10, lakini ni sehemu ya zile bilioni 42 zilizowahi kuripotiwa na gazeti hili. Habari inaendelea katika ukurasa wa 4. TMA kuendelea kuwekeza katika utoaji sahihi wa taarifa, ukurasa wa ndani. Sekta za kilimo, mifugo, uvuvi kupigwa jeki, ukurasa wa 5 katika gazeti hili la Jamvi la Habari. Na katika gazeti Mwananchi Tanzania, habari kwa kipaumbele panasema kuni zinavyokatisha uhai kwa kasi, Januari ashtuka. Lakini wazazi walia na mchezo mchafu, wadai kuna mkakati kupoteza ushahidi ili kuwanyima haki. Risasi yatoweka kiutata. Lakini baba atuma ombi kwa Rais Samia, DC Mwaipaya athibitisha watatu kushikiliwa. Habari nyingine hapa nasema Majaliwa afyeka vigogo 9 da Kinondoni kiporo. Lakini Mrema shangaa kilichotokea da. Kujipatia nakala yako hiyo Mwananchi, basi utaweza kusoma hizi kwa ukamilifu zaidi. Na endelea katika kurasa za michezo na burudani katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Kiungo Newcastle kukipiga na Yanga, lakini Manchester United yategemea makubwa. Hizi ni habari ambazo katika gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Katika gazeti Mwanaspoti, katika michezo na burudani, Shoaboy asema Yanga hii balaa, awatisha Simba funguka yote, amtaja Bigirimana. Nigeria naye asema nakuja kamili, ni huyu Simba yazidi kuiva. Lakini umeiona Azamu mpya, lakini Singida sasa kumenoga. Katika gazeti hili la Mwanaspoti na kujipatia nakala hii, basi utaweza kusoma habari hizi zote kwa ukamilifu zaidi. Nihamie katika gazeti Habari Leo Afrika Mashariki, Nabi asema usajili safi, lakini riadha taifa mguu sawa Marekani, Kapama atua Simba. Kujipatia nakala hii Habari Leo Afrika Mashariki, basi utaweza kusoma habari hizi kwa undani zaidi. Nipashe Mwanga wa Jamii, Simba yamaliza ndani kushusha vyuma vya nje, lakini Yanga ya kutana kuweka mikakati kimataifa. Katika gazeti Uhuru kweli daima, Rigimana awaibua makocha, lakini Deka yazidi kumng'arisha Harmonize. Simba yataja sababu kumsajili beki Kagera. Kujipatia nakala yako hii ya ukweli Ya Uhuru kweli daima, basi utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Na nimalize na gazeti Jamvi la Habari. Habari kubwa inasema Yanga yatinga robo fainali ni ligi kuu ya vijana chini ya umri wa miaka 20, lakini benchi la ufundi Simba Sports Club kuliboresha. Kujipatia nakala hii ya Jamvi la Habari, basi utaweza kusoma habari hizi kwa ukamilifu zaidi. Mtazamaji, na hizo ni habari ambazo zimetokeza katika magazeti ya leo katika kurasa za mbele na za nyuma za michezo na burudani. Kujipatia nakala hizi basi utaweza kusoma habari zote kwa undani zaidi. Nikumbushe tu unaweza kusoma gazeti la Majira kwa shilingi 500 ukitembelea tovuti ya M-Paper, lakini pia unaweza kusoma gazeti la Majira bure kabisa ukipakua application ya Times Majira. Kwa habari na matukio mbalimbali, basi tembelea katika mitandao yetu ya kijamii ya Instagram, Facebook, Twitter kwa jina la Times Majira, lakini pia kwenye YouTube channel ya Times Majira TV, bila kusahau kwenye website yetu ya www.timesmajira.co.tz. Mimi ni Jacqueline Martin, nilirusha matangazo haya ni Idi Lugendo. Endelea kufuatilia vipindi vingine kutoka hapa Times Majira TV.